Halijawahi kuwa swali venye namna unajisikia mwananchi. Kila wakati raha zinakuwa upande wako kwa kuwa una imani na unajiamini. Una makombe mawili, umefika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari kila kitu kipo sawa kuelekea msimu ujao. Shida unaipatia wapi? Kwani kuna shido, sisi tunacheka tu. Kununa. Alwata na Abdulaziz naita hivyo na anakukaribisha uweze kusikia mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu, ikiwa niko na Priva Beauty Show tukifanya uchambuzi wenye utondoti yakinifu jadidi kabisa. Ashraf Hakimi Foundation leo imefanya jambo lake pale Arusha. Lakini Ashraf Hakimi amewasili hapa nyumbani Tanzania, ikiwa mwenyeji wake ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kuwa mwenyeji wa mchezaji mkubwa kama vile inahitaji jitihada kiasi gani kuhakikisha watu wakubwa wanakuwa marafiki zako? Na sio huyo tu, tumeona engineer akiwa na connections na baadhi ya watu ambao pengine tunaweza tukasema icon kwenye hii dunia, ikiwemo rais wa PSG, rais wa CAF pamoja na watu wengi maarufu hapa duniani.
Unajua, kwa bahati mbaya sana wanadamu, okay, kuna watu alafu kuna wanadamu.
Engineer ni binadamu.
Ngoja kwanza. Kwa bahati mbaya sana watu wana tabia ya kwamba ukimkosoa mtu wewe unaonekana wewe ndio una akili sana, lakini ukamsifia mtu unaonekana ni chawa, unajipendekeza.
Hamnazo.
Kwa mfano sisi unavyomuongelea injinia hivi, kuna watu hawapendi, lakini wale ambao pengine ikitokea changamoto kidogo au dosari kidogo wanaokosoa huwa ndio wanaonekana ni watu wa maana. Sasa kwa bahati mbaya sana mimi sijawahi kuogopa na sina aibu.
Wape jicho watazamaji kwanza kule.
Sikiliza, sijawahi kuogopa na sina aibu ya kumuongelea injinia katika makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. Turning point ya soka la Tanzania katika level kubwa ya kimataifa, Engineer Hersi ametuleta katika level nyingine tofauti kabisa administrations. Achana, kuna inawezekana kuna timu zimewahi kufanya vizuri kimataifa na nini na nini. Kuna timu zimewahi kucheza mashindano ya kimataifa zikajulikana. Lakini issue ni je, kwenye issue ya administrations ni nani ameiuza Tanzania vizuri? Engineer amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Haikufanyika kwa bahati mbaya. Engineer amekwenda amekutana na rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi, amekutana na Ashraf Hakimi na amemshauri. Ashraf Hakimi ambaye aliwahi kushauriwa huko, kuna yule mdada sio ilikuwa kuwaje, akataka kumlobi Hakimi akumsikiliza.
Ile ilikuwa ni ndoa ile.
Ndoa ilikuwa
Dada alitaka kuvunja ndoa ili wagawane mali.
lakini engineer ameweza kushauri kile chuma kimeweza kuja hapa nchini, na si tu kuja hapa nchini, nimeona amefungua hiyo foundations yake pale Patandi Arusha. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani engineer amekuwa kiongozi mwenye influence kubwa
Amerejesha kwa jamii. Foundation bila shaka ilikuwepo kwa muda, lakini ameamua kurejesha kwa jamii katika ardhi yetu.
ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Katika viongozi ambao wana influence kubwa katika michezo Tanzania, huwezi kuacha kutaja jina la Engineer Hersi Said.
Priva, natamani tuweke hata faida tatu za Ashraf Hakimi kutua Tanzania akiwa na mwenyeji wa Yanga.
Faida ya kwanza, inaonesha namna gani nembo ya klabu ya Yanga ni nembo inayoaminiwa na yenye ushawishi. Hiyo ni faida ya kwanza,
Inaonyesha namna gani Yanga tuna ushawishi.
na tunaaminiwa.
Okay. Faida ya pili ya kutua kwa Ashraf Hakimi
Faida ya pili ni Ashraf sasa anaenda kuwa balozi wa
wa utalii.
Tanzania. We nikuulize, ni wa Morocco wangapi wanafuatilia kwamba Hakimi yuko Tanzania?
Faida ya tatu.
Sofyan Amrabat yuko hapa, sio? Kwa sasa hivi story kubwa imekuwa ni Hakimi kuwa hapa, Sofyan Amrabat yuko hapa, maanake wa Morocco watafuatilia kupitia Hakimi, watajua okay, kumbe tunakwenda Tanzania, kuna kitu cha namna hii. Hakimi yuko PSG, ni Wafaransa wangapi wanajua, ni wachezaji wangapi? Hakimi kwenye group lao wanachati, akituma picha anatuma picha yuko na engineer. Kwa hiyo anaenda kuwa balozi wa vivutio vya Tanzania ambao vinapatikana hapa.
Faida namba tatu, charity ambayo imetolewa.
Faida namba tatu ni charity ambayo imefanyika.
kwa jamii ya Kitanzania.
Ni moja kati ya vitu vikubwa. Anakuja mtu mchezaji mkubwa kutoka PSG, ameweza kuja kuwashika mikono wa Tanzania wenye uhitaji, na sisi tumekuwa tukifanya hivyo. Na uzuri tulikwenda Ghana tukafanya charity, tukaenda Algeria tukafanya charity. Nafikiri Hakimi naye ameendeleza kile kile ambacho tumekuwa tukifanya nje ya mipaka ya Tanzania, tumekuwa tukifanya charity mbalimbali. Lakini kuna faida nyingine kubwa sana. Hii faida bwana, wanapata wale wadhamini ambao wanakuja kufanya kazi na sisi. Katika vitu ambavyo naamini marketing team ya CRDB inafanya sasa hivi ni thamani kubwa ambayo imeenda kupatikana kwenye kombe lao kupelekwa pale wapi? Serengeti. Lakini sio tu kuishia Serengeti, Hakimi ameenda kuongeza value kwenye hii safari ya kuipeleka ili kombe pale Serengeti. Na katika picha ambalo kombe linaonekana, Hakimi pia yuko pembeni yake. Sio kwamba Hakimi ameshinda ile kombe, lakini kuna thamani kubwa kibiashara tumeenda kumuongezea huyu mdau wetu. Kwa hiyo wadau wengine wanaotaka kuja kuwekeza Yanga watajua Yanga leo hii nikipeleka pesa pale kwao watanipa thamani. Hiyo ndo Yanga ambayo Engineer Hersi anaiwaza na kuifikiria halali, na kila akiamka asubuhi anaiwaza Yanga inakwenda wapi.
Sawa.
Ndio Yanga ambayo imeleta vijana wauni wanafanya uhuni, vijana masela wenye suruali za kuchanika, alikama vijana wahuni ambao hawajaoa.
Wasela.
Sio, umeelewa?
Sawa. Priva, Jumamosi tarehe 29 tuna mchezo dhidi ya vijana ambao wameshinda michuano ya Safari Cup. Unalo lipi la kumwambia mwananchi pengine kuelekea mchezo huu ambao bila shaka burudani ya kuona wachezaji wetu wameimisi kwa namna fulani?
Kuna kijana alikuwa Arusha, kuna kijana alikuwa Dodoma, kuna kijana alikuwa Iringa, kuna kijana alikuwa Mbeya. Alikuwa Arusha mtaani, labda kazungukwa na wadudu. Amecheza pale Sinoni, kacheza Gymkhana. Hajui kesho yake katika soka inakuwaje, hajui atakwenda wapi, hana viatu vya mpira. Kuna mwingine yuko Iringa anapambana na makusu, pengine mama yake amepambana kuuza ulanzi ili aweze kusoma afanikiwe, ana ndoto ya kuwa mchezaji. Wamekwenda safari, wamekwenda kumwanzishia safari ya mafanikio makubwa. Wanakuja Yanga kucheza na sisi, na sisi tunawahakikishia tutawaonesha safari na milango ya kwenda mbali zaidi. Safari hawaji kucheza na Yanga tu kama kushindana, wanakuja kuonesha mlango wa kutoka wa kwenda mbali zaidi ya hawa watoto. Hawa watoto wanaokuja kucheza na Yanga kiukweli ni moja kati ya platform kubwa sana katika historia ya soka la Tanzania, inatolewa kwa vijana ambao sio professional. Vijana wametoka mtaani, hajawahi pengine hata hajawahi kucheza kwenye koni, hajawahi kuruka sijui nini zile, hajawahi kufanya drills, hajawahi kufanya chochote, lakini amekuja. Wengine wamepata nafasi ya kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa mascout kutoka CSKA Moscow. Bwana, it's one of the biggest platform kwa kijana Mtanzania mwenye ndoto na safari ya kutaka kwenda mbali. Kwa hiyo safari wameanzisha vijana safari, nasi tunaenda kuwapa vijana tiketi ya kuendeleza safari yao, na tiketi hiyo ni platform ya tarehe 29. Sisi mashabiki ambao tutakuja uwanjani tunakwenda kuwahamasisha hawa vijana vile vile watimize ndoto zao. Inawezekana kuna kina Clement Mzize wengi, inawezekana kuna kijana mmoja nilimwona anaitwa Prince, inawezekana naye akazalisha Prince ya kwake akawa Prince mkubwa, naye akawa na historia katika soka la Tanzania. Kwa siku ya tarehe 29 ni siku ya kwenda kutimiza historia ya vijana ambao wako safarini na safari kwenda kufikia ndoto zao za mafanikio. Nitatamani sana wewe uje kwa ajili ya kuja kuunga mkono vijana hawa, lakini vile vile kuja kuangalia maandalizi. Master Gamondi ameandaa nini kwenye msimu unaokuja. Timu nyingine ambazo zina haha kwenda kusajili wachezaji maeneo mbalimbali, kwenda kusajili wachezaji Nigeria, wapi wapi wapi. Vile vile kuna platform kubwa wanaweza kufika pale uwanjani kuja kuona vijana na wakawasajili vijana. Wasiogope. Hata sisi tumesajili vijana wadogo ambao pengine hawakuwahi kuwa professional. Tuna mtu kama Mzize, jana ametoka kuendesha bodaboda, now he's a star. Kwa hiyo tunakwenda kuanzia safari ya mastaa wengine.
Mwananchi, mimi sina lingine la ziada, na tamani nikwambie uendelee kukata tiketi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 29.
Mimi sio Azizi bana.
Bila shaka kuna mengi ya kujivunia na twende tukaanzishe safari pamoja ya kwetu sisi pamoja na wale ambao watakuja pamoja ambao watacheza dhidi ya kikosi chetu. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, mwenzangu ni Priva Abiudi Shayo. Mashairi mengi kuonga.